Juni 28 ni siku ya furaha sana na pia ni siku ya tofauti sana katika familia hii ya Mr. Omari Bungala almaarufu Kiduku. Tuko na baadhi ya wanafunzi wenzake aliomaliza nao form 4. Wana mengi sana kumzungumzia Mr. Omari na hawa ni wachache wana mengi sana kumzungumzia Mr. Habari yako.
Salama.
Watazamaji wangu watakufahamu ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Ali, ni mwanafunzi mwenzake wa Omari Shabani Bungara almaarufu Kiduku.
Ili jina la Kiduku alipatia ukubwani au tangu shule ya sekondari?
Kwa staili yake ya kunyoa, I think kuanzia hapo the way ile trend ilivyoingia ya kunyoa kiduku na punguza pembeni hivi, na yeye alivyokuwa na cut zile nywele zake, so far ikaanzia pale.
Staili yake ya unywaji ilikuwa haikumletea sana shida shule?
Ikumletea shida sana kwa sababu kulikuwa na ile sema unafanya kile kitu ambacho walimu wanakitaka, lakini at the same time na wewe mwenyewe unaangalia inakufavor vipi kwenye ile casual yako, casuality yako ambayo ulizoea kufanya.
Uliishi na Omari kwa muda mrefu sana, ukipata bahati ya kumzungumzia utamwambiaje?
Kwa Omari, kwa muda nilioishi naye, kwa ufupi naweza nikasema ni mtu ambaye jasiri na mwenye uthubutu. Akisema hiki nataka nifanye, kitakuwa na matokeo chanya kwangu, regardless ni mtu akionaje, ila yeye kwake atafanya na kweli kitamletea output nzuri kwake. Kwa hiyo ndo naweza nikasema sifa ambayo Omari nimeona naye, na hata sisi sometimes tunaweza tukasema ngoja nifanye kama Omari anavyofanyaga. Let's say kuna story moja nilikuwa naikumbuka mpaka sasa. Moja ya sababu ya mimi kwenda kujifunza kwenye driving school ambayo yeye alijifunza ni baada ya kumuona yeye ule ujasiri wake akiwa yuko barabarani, akiwa kwenye majambo yake. Nimemuona ni mtu ambaye ana uthubutu, ana ujasiri na ana ushupavu katika mambo yake. So far baada ya kumuona yeye vile, na mimi nilikuwa kile kitu nimekipenda, nimevutiwa nacho, akanishawishi, kamface bwana 1 2 3, akaniambia siwaze, kuna sehemu fulani 1 2 3 utafanyikisha majambo yako. Na mimi ndo nikaingia pale Police Barracks pale, baada ya kumuona yeye achievement zake na mienendo yake akiwa barabarani, hana uoga, yuko jasiri. So far ndo maana naweza nikasubutu kwamba kwa Omari, kwa machache ambayo niliweza kumtambua kutoka kwake ni ule ujasiri wake na namna anaweza akasubutu kufanya mambo yake na ushawishi wake. Omari hana uoga, hana aibu, na ndo njia zile zile kapita. Askari polisi, hutakiwi kuwa muoga, utakiwa mkakamavu, mwenye uthubutu na jasiri. Ndo Omari analilai mule mule kwenye hizo sifa.
Naam, wengi sana wanamfahamu Omari Kiduku na hili jina hajui chanzo chake ni nini, ila hili jina lina historia ndefu sana tangu shule ya form 4. Mr. Habari yako?
Salama.
Habari yako?
Kwema kwema.
Watazamaji wangu wanataka kufahamu nani
Mimi naitwa Miss Siaba. Miss Siaba Koba.
umeishi na Omari Bungala almaarufu Kiduku, unamzungumziaje?
Omari kwa mimi namzungumzia toka nafahamiana naye form 1 mpaka tumemaliza form 4 na mpaka sasa hivi. Omari ni mtu mwema, jasiri na msubutu. Kwa hiyo kwa mimi Omari naweza nikasema kwa hayo tu machache.
Kipindi mkiwa shule, kipi Omari alikifanya darasani mpaka leo kinabaki kuwa historia?
Omari ashakufanya kwa haraka haraka, kwa kuwa mimi tulikuwa komi tofauti sana, lakini kwa kitu ambacho nakumbuka, Omari alikuwa ni anapenda kushirikiana na wenzake kwa mazuri.
Ngoja turudie huko kidogo, kuna ushuhuda hapa. Mr. Omari kuna kitu alikifanya kipindi yuko shule mpaka leo bado kinaishi na mpaka leo bado kinabaki historia.
Kuna siku tulikuwa tunatoka shule, ilikuwa ni I think ilikuwa ni form 4 hivi, kama sio form 4 form 3. Alithubutu kutuambia kwamba katika nyinyi wote hapa mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuajiriwa, which is baada ya kumaliza form 4 hapa na pale tukasikia amejoin jeshini, sijui polisi. Finally kabla sisi wengine tulienda advance tujamaliza shule, tukamkuta kweli kile alichokiongea au ule unabii ambao aloutabiri umetokea. Yaani ni kitu ambacho hata tukikaa hivi tunasema ya kama kuna njozi iliyooteshwa na Mwenyezi Mungu Basi ilikamilika yani. Na kama kuna kitu ulikiona kipindi ambacho sisi hatukukiona kimetimia. Yeye ndio mtu wa kwanza katika kundi letu kuajiriwa.
Unahisi alipata ujasiri gani mpaka kusema maneno hayo na yakaja yakatimia?
Sometimes kadari za Mungu zina namna nyingi, na the way Mungu anavyotumia njia zake kujiexpress kwa waja wake, nahisi alimtumia Omari kujidhihirisha kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nakumbuka 2012 kulikuwa na tafrani sana kwenye matokeo yale ya form 4 baada ya kumaliza. So far yalivyotoka ya kwanza, yakatoka ya pili, finally na mwenzetu naye akawa matokeo yake mazuri. Kuanzia pale sasa ndo tulihisi kile alichokiongea, na baada ya zile achievements zake alivyoanza kuzifanya, kuanza trainings pale Polisi Barracks Mbwa, tulikuwa tunaenda pale kucheki kipi anachokifanya, naye alikuwa anatualika. Baada ya muda mfupi tukasikia amepata post ya kwenda Moshi, and then siku ana graduate, mimi sikufanikiwa kwenda, baadhi ya ndugu walienda na jamaa na marafiki. Siku ile anaapishwa tu, mimi nilikumbuka nikaambia wenzangu, bwana, kile kitu alichotuambia wakati tunacheza chandimu pale ndio kimetimia. Sisi wote hapa still bado tuna haswa. Wengine walikuwa kwa advance, wengine walikuwa wapo kwenye mishe zao nyingine za kujitafuta, lakini finally waliingia kwenye ile system ya utumishi, system ya ajira, na ilikuwa yeye wa kwanza.
Kauli ya mtu haipotee bure. Mr. Omar Bungala alijitengenezea unabii wake peke yake katika mamia ya wanafunzi ambao waliosoma nao kwamba yeye katika wote waliosoma nao yeye ndio atakuwa mtu wa kwanza kuajiriwa, na hiyo kweli ikaja kujidhihirisha.
Matola TV, ulipo tupo.